Kwenye Fiesta Afrika ile.
Yeah.
Of course mlitembelea kabisa studio zingine kibao, mlifanikisha kurekodi ngoma zingine ama bado tutabakia kwenye Chutama tu?
Yeah. Ah, kuna nyimbo yani, nyimbo hatari sana yani, hata nikikumbuka yani nyimbo kali.
Okay. Producer Jabu, Jeremy,
Jabo the Beat, unajua kama kawaida mzee wa mikiki, mzee mkali sana.
mzee wa Mabunda.
Yeah. Mzee hatari, mzee wa nini.
You know.
So kuna nyimbo tatu. Yeah.
Mlifanya na Jimmy lo yani. Sio mbaya.
Nyimbo tatu zinakuja.
28 Desemba umesema hii Desemba mambo imekuwa nayo, najua tu mwenyewe. Sema Desemba ilikuwaje kabisa kwako mzee?
Yeah.
Mambo gani kabisa yalikuwa Desemba? Of course wewe mwenyewe unajiwekea mwenyewe. Hutaki kabisa kushare na watu yani.
Disemba imekuwa mambo mingi. Kuna kipindi nimeenda show Maimai huko, ilikuwa noma sana yani, nilishangaa.
Maimayu ile ilikuwa noma.
Okay, mambo ambayo niliona ni ile nikisema kweli, yani nilijipata kwamba jinsi huwa anajibeba sio mimi yani.
Okay.
Nilipata watu huko nje wananichukua Nyota Mfalme mtu tofauti sana.
Ah. Aha.
Maimahi watu walikuja, sio mchezo yani, watu walikuja sana.
Leo siku yani mtaa inatudai bado huko tunajua.
Noma sana kabisa yani, huko tunafaa tutembee mara nyingi. Ile upendo niliona na mafans wapi kiperform wananibeba nini, yani nilihisi kwamba yani nilikosa maneno ya kusema.
Kudescribe ile moment yani.
Yeah. That's what uliona nilipost nikasema wa mambo ambayo nimeona December ni mambo ambayo yani siwezi elezea.
Huwezi elezea.
Yeah.
Januari 9 ukapost na picha ukasema it's not too late, just start and move on.
Yeah.
Bado kabisa ukirefresh na hiyo post yani 11 bado Januari, Saida sio ni faida kwa mpenzi naona shida yani.
Yeah. Yeah.
One time tena bado kwenye ile angle ya hiyo the same story ya kumove on na faida na blah blah blah. You know, sometimes natamani kuitwa dad yani. Hiyo ni 16 kabisa Januari this year ukasema hivyo. Bado kwenye hizo angle yani.
Yeah.
18 tena Januari, I think I'm done with nonsense love yani. Nahisi poleni shabiki zangu kwa vile nahisi penzi lizidi 80% na muziki wangu, lakini nimejigundua mapenzi upuzi, sasa tufanye muziki kazi. Sema nini kabisa post kama tatu hizi unaongelea kama mapenzi hivi, uko tayari kuita dada baba, alafu baadaye tena unakataa unasema ilikuwa nonsense love yani.
Yeah.
Hebu nipe story ambayo iko behind hizi post 4 kabisa kwenye Facebook yako mzee.
Okay, story ambayo iko hapo.
Sema ile story nimesikia kwa mbali pia sehemu fulani. So ukisema nyingine mimi nitasema yenye najua tu. Mimi nitasema yenye najua tu sababu ni exclusive hapa, ni pango la Simba mzee.
Yeah. Okay, nilikuwa na dem fulani tu, dem mzuri nini. So dem mwenyewe alipenda raha zaidi, mimi nasema.
You know, alipenda muziki sana. Alipenda raha tu.
Licha ya kupenda, mimi mwenyewe mimi ni mzee nazeeka. So unajaribu kumwambia at least natamani kuitwa daddy.
Unataka kumwaga sumu.
Ananiambia mimi sipo tayari kuitwa mami. So ikakuwa ni tatizo, mambo yakakuwa yameingiana nini, oh, akaanza visingizio.
Okay.
Mimi nasikia mastori huko, naanza kusema tu oh, Nyota Mfalme mambo yako. Kuna posti fulani niliposti hapo
Takujia hiyo baadaye hiyo.
kizama zamani tu. So hiyo ndio ilileta issue kwa wazazi wake, wakasema nahusikana na ushirikina yani.
Okay.
So ikakuwa
Wazazi wa msichana yani. Okay.
yeye mwenyewe sijui walijuaje, wewe kwa Facebook kwa nini, lakini sasa
Sema unajua wakati wazazi wako Facebook na representative wao wako Facebook, anawapigia simu tu.
anapiga simu.
Kweli kweli.
Sasa mimi nilisikia amepigiwa simu, yeye akaambiwa kae mbali na mimi,
Uko Illuminati yani.
niko Freemason hiyo Illuminati. Sasa mimi nashangaa, mimi mwenyewe natembea mguu.
Ungekuwa na V8 fulani amazing.
Vipi tena?
Tungekuwa na V8 amazing, at least wangeongea na niseme ya. Si umeona? So hiyo ndo tatizo ilitokea. So mimi nikakuwa tunaongea muulize sasa maamuzi ya wazazi na mimi inafikiana. Akaniambia hapana nini. So mambo hayo nikaona kweli nilikuwa napoteza muda wangu ki mapenzi, maana mimi ni mtu fulani nikiconcentrate na kitu kingine lazima kiharibike. Juu kuna mbiago unapo concentrate na vitu viwili moja lazima.
Kimoja lazima kianguke.
So inakuaga na concentrate na moja kipindi hicho na concentrate.
Sema unahisi nini kabisa huu msichana alianza kusema uko kwenye Freemason? Sababu zilikuwa zipi specifically? Nini aliona unafikiria aliona kwako, ama nini unafikiria alisikia mtaani kukuhusu ikamlazimisha aseme huyu mwana naona kama you know ma Freemason hivi?
Yeah. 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 Okay, kuna kipindi fulani nimekuwa na post fulani ya nimekuwa na post fulani ya Nilikuwa na sweta fulani amazing nilinunua, sweta nzuri sana, umeona?
Nipe microphone kidogo yani. Okay.
Lakini sasa ilikuwa imeandikwa Satan 666. Umeona?
Okay.
Mimi mwenyewe nang'ara, hataki kuona vile nimeng'ara. Yaani nasema hiyo unaonekana uliingia ndani huko.
So wewe kwako sweta ile ilikuwa kwako tu uko sawa nayo au ulisoma maandishi yale ukaona?
Kwingine. Sasa mimi nauliza hivi. Kwani kuvaa, ninapovaa nguo kama hii, hata kama imeandikwa, sijui ni kujibuaje hivi. Watu wengi wanavaa t-shirt zimeandikwa Yesu, si ndio?
Kweli kweli.
Jesus, you know.
Jesus ni sasa mimi niulize, wenyewe watu wenyewe hata wamevaa hivyo. Wengine hawajaokoka na wamevaa, umeona?
Kweli.
Nasikini sijaisikia wakisema wewe hujaokoka na unavaa hiyo t-shirt. Umeona?
Sema Yesu na shetani ni watu tofauti sana mzee.
Mtu watu tofauti ndio.
Shetani shetani tu ujue.
Shetani shetani.
Afu Yesu ni mzuri.
Okay,
Lakini kuvaa ile sweta mimi nilikuwa namaanisha urembo, ilikuwa swaga zangu.
Haikuwa inamaanisha anything kwako. Uliona uliona venye Sule ameuliza, uliona zile writing kabisa wakati unanunua ile sweta.
Niliona nikanunua.
Ukanunua bado. Shilingi ngapi ile?
Ukasema
Yaani ilikuwa hela nzuri tu. Ilikuwa hela nzuri.
so wewe kwako haikuwa inamaanisha sawa. Sawa.
Yeah.
Lakini unajua kwa watu wengine una advertise mambo yale.
Yeah.
Advertise.
Yeah?
Na advertise mambo ya kishetani.
Yaani kama una endorse yani.
Yeah.
Una endorse shetani kwa kuvaa. Unajua kama kupiga t-shirt ya Coca-Cola saa hii, yani mimi nipige t-shirt mimi kama Caleb ama Sule, mtu ambaye hatumii Coca-Cola anaweza kaenda kanunua Coca-Cola tu.
Yeah.
You understand? Yani the same thing yani.
So kuna watu ambao unawapa majaribu yani. Wanashindwa Illuminati nini?
Mimi nasemaga hivi, kuokoka ni kwa roho yako.
Ni kweli ya.
So na kunaambiwa ulipewa macho utumie, ulipewa akili yako utumie.
Microphone kidogo nyota.
So akili yako ulipewa utumie, umeona?
Okay.
So hakuna vile mimi nitavaa, nimeona sweta nzuri amazing, mimi nanunua. Wewe unaanza kusema nyota.
Hata kama imeandikwa kitu ambacho unaona inaweza tatiza watu mtaani, including watu ambao wako karibu na wewe.
Hata mamangu aliniambia, lakini nimwambia story na suzi. Ninunua hela yangu ama mrudishie hela ndo nitupe. Ni kitu nilipenda mimi.
Away from ile sweta, ni nini kabisa unahisi huyu msichana aliona kwako mpaka akahisi huyu mwana ni kama imeingia huko ndani, siku zake za kusukuma chuma ya V8 ndio pengine bado hazijafika.
Nilipenda.
Pengine ako kwenye introduction.
Okay, mimi mwenyewe napenda vitu vya tamaduni sana.
Okay.
So napenda, sijui kama unaelewa, vitu vya tamaduni.
Okay.
Utakuta kwangu niko na inaitwaje, uta. Utakuta niko na nyungu. Kwangu vile napenda ni vile naishi hivyo, picha zangu ambao nimekaa huko nini.
Okay. Okay.
Alafu napenda kuona horror movie sana. Umeona?
Sasa usiku umepiga ile t-shirt ya Satan alafu unacheki horror movie.
Si mimi napenda, yani unajua, sijui kama ushai, mimi hakuna movie napenda kama horror. So na yeye hakuwa anapenda horror. Yaani tuseme ni kama tulikuwa tunaendana kama vile. Hakuwa anapenda horror. Yeye alikuwa anataka kindi na mimi sio ni kindi kabisa. Mimi napenda vitu ambavyo mimi naona mtu anakatwa, mtu anagongwa, yani nasikia roho yangu vizuri sana.
Umewatch kitu.
Unajua kila mtu ana vitu ambavyo anapenda, umeona? So ilikuwaga kama hivyo.
Ukiona mtu anakata unahisi vizuri.
Nahisi wewe ile nduru amepiga hapo nasikia wow. Hii ni movie naona, na ile concentration inakuwa pale zaidi.
Inakuwa pale yani.
Yeah.
Oh, so hizo ni vitu two things ambazo pengine alikuwa ameona. Sema Darasa kuna kipindi anapigiwa interview before muziki itoke, maisha ilikuwa ngumu kinoma yani.
Yeah.
Aka confess kabisa kwamba kuna kipindi ashai consult yani wajanja fulani tu mtaani, tradition kabisa au kabisa.
Yeah. Yeah.
Akamwambia bana, mimi nafanya kazi every day lakini haziendi.
Yeah.
Hebu mnipigie picha hapo mbele muone kuna kina nani wamesimama hapo wenye suti. Sema unaamini kabisa kwenye ushirikina wewe?
Yeah, yeah. Ushirikina upo.
Upo ushaijaribu kabisa mambo ya kupigiwa picha na wajanja kitu kama hiyo?
Sijui nijibu ama ni acha niachane nayo ya mambo ushirikina.
Hii sasa ndo unafaa kujibu hata. Kuna kipindi pengine ushaifikiria like unafaa uconsult watu fulani.
Yeah, wacha nikwambie, unajua kuna kitu kimoja ambao tunafaa tujue before hata madaktari waje nini Afrika.
Kulikuwa na wale watu ambao walikuwa wanatibu watu ambao ni traditional eh?
Yeah, tulikuwa na wale ambao walikuwa wanafanya matibabu yao nini. Umeona? Na hawa ni ambao tunawaita waganga. Sasa hivi yani wale madaktari wa Afrika kienyeji. So mimi sioni tatizo yote kwa mtu yote kwenda kwa mganga.
Wewe kama wewe ushaenda kwa mganga?
Mimi sijaenda.
Hujaenda. Unaweza ukaenda kwa mganga yani.
Yeah, naweza enda kwa mganga.
Sababu gani zinaweza kufikisha kwa mganga yani?
Nihisi nyota yangu imefungwa na mtu fulani.
Ukihisi mtu amefunga nyota yako.
Wajua, acha nikwambie, mtu ambaye anakutupa ngumi, mtupe ngumi pia.
Mtu ambaye anakukata na wembe mkate na kisu.
Mkate hata chukua kitu kikubwa zaidi mkate na
Toa wembe nitoe kisu.
kabisa yani.
Sema ushawahi hisi tangia unaanza mziki kwamba nyota yako kuna mtu
Kuna kipindi
ulienda kwa mganga hiyo time?
yani nilihisi hisi lakini sikuweza kwenda, sikufanikiwa.
Ulihisi kama ungeenda. Saizi unahisi bado kuna mtu ameshikilia nyota yako?
Nilihisi kama Mwenyezi Mungu anasaidia sasa.
Mwenyezi Mungu saizi. Mwenyezi Mungu fundi anytime. Sule, what you got?
Ehe.
Ama tuende kwenye countdown. Tuende kwenye countdown Sule, ama bado kuna maswali kwa King of the City kuhusu turudi pale.
Okay, mimi nitarudi pale kwa ile jumper yako ya 66 whatever Saturn.
Yeah.
So haikuwa ni kiki maybe unatafuta. Kwa sababu wasanii siku hizi na
Sasa mimi si mtu wa makiki. Kama mimi mtu wa makiki yani mambo mengi ningekuwa nimeyafanya sana.
Aha. Lakini mimi nakuaminia sana.
Yeah. Kama ningekuwa mtu wa makiki ningekuwa nimefanya mambo mengi sana juu ya kiki.
Kwa umefanya.
So mimi sikuwagi mtu wa makiki. Mimi ni sweta, nilienda nikaona, kanipendeza, kanunua. Yeah, nipendeze kama wengine.
Pendeze kama watu wengine.
So wageni watarajiwa waje kwako, una watch horror, kuna vitu ambazo traditional kidogo.
Sema huko kwako tunatoka saa 12.
Yaani mimi kwangu mkija mtafurahia sana mambo ya mandhari ya zamani hapo.
Unajua horror horror.
Mkija kwangu mtafurahia sana. So
Huko tunatoka saa 11 hivi. Aina noma bana, 99.0 tuko pande za Naka, makao makuu ya burudani, na online pia tunasikika bana. Sita saizi zimepita kama dakika 52 hivi. 0708633455, that's my SMS line. Niko na Sule in the building. You know that already. Na zaidi kabisa tuko na King of the City bana, kijana pekee mwenye mji bana, yupo kabisa kwenye Crazy Friday, of course tarehe 6 fulani amazing mwezi wa 3 bana. Record yake Happy Day inapatikana on YouTube saizi bana, video angalia, share kabisa na watu wengi kabisa mtaani, iende vizuri. Kumbuka Happy Day ni part ya 3 ya rekodi yake ya kwanza Mtete, ya pili ilikuwa Sisi, alafu hapa ni record nyingine tena bana. Namba 16 kabisa kwenye countdown ni Chain Lamani itavuma kesho. Hii hapa ni ngoma ya Vicky Pondis, alafu namba 15 ni Subira ya Aluda tena bana. Twende Kisumu saizi.